Movie tu inaanza na msichana anayeitwa Yangi, anayeishi peke yake pamoja na mdogo wake Dani. Anawajibika kwa malezi yake na amekuwa akimlea tangu alipokuwa mtoto mchanga baada ya baba yao kufariki miaka 7 iliyopita. Tangu wakati huo, shujaa wetu wa kike amefanya kazi nyingi tofauti, lakini kwa sababu yuko peke yake na ni dhaifu, hana mpenzi, hana ndugu na hana mtu wa kumtegemea, kila anayekuja na kuondoka humdanganya, humtumia na humla haki zake. Hakuna anayempa pesa wala kumwonea huruma. Siku moja akiwa ameketi kwa huzuni, taabu na kukata tamaa kwamba hakuna atakayemsaidia, simu yake inalia. Anakuta ni mteja anayempigia kuhusu kazi fulani. Anafurahi na anakubali mara moja akisema, hatimaye maisha yananitabasamia. Lakini chini ya dakika moja baadaye, mpendwe mtazamaji, maisha yanamcheka yeye badala yake, kwa sababu mteja anataka kumpa pesa kidogo sana na kumtumia kama wengine. Anafikia mwisho wa uvumilivu wake, anagombana naye, anamkemea vibaya na anakata simu usoni mwake. Ghafla kunakuwa na kugongwa kwa mlango. Anasema, ni nini tena sasa maisha? Je, hakuna mwingine isipokuwa mimi? Anafungua mlango na kumkuta mama mwenye nyumba amesimama mbele yake. Hebu binti, hutaleta kodi? Umechelewa miezi 3. Kwa kweli kama si hali zako ningekutoa tayari. Leo ndio nafasi yako ya mwisho. Usipolipa nitakutupa nje na kutupa vitu vyako barabarani. Shujaa wetu anazungumza naye kwa upole na heshima akisema, na hapa sina pesa sasa hivi, nahitaji kupata kazi ili nikulipe unachotaka. Tafadhali nipe siku 2 au 3. Mwanamke anajibu, sio tatizo langu mpenzi, tatua matatizo yako mbali na mimi. Kisha anamsukuma kwa ukali. Mwanamke mkatili mwenye moyo wa jiwe anasema, una saa 24, ama ulete kodi iliyochelewa au funga vitu vyako uondoke. Shujaa wetu anajaribu tena akisema, nipe mwezi mmoja tu, nitakulipa kila ninachodaiwa pamoja na malipo ya mwaka mmoja mbele, chochote. Mwanamke analegeza moyo kidogo na kusema atamwacha akae hadi mwisho wa wiki, vinginevyo ataita polisi wamshughulikie na wamtupie nje wenyewe, na si hivyo tu, atamdhalilisha barabarani na kuhakikisha hakuna anayemkodisha tena. Shujaa wetu anaanza kufikiria afanye nini, kwa sababu anajua mwanamke huyo ni mkatili na anaweza kutekeleza vitisho vyake kirahisi, kwa kuwa kitu kipekee anachokijali ni pesa. Hivyo anaanza kutafuta nyumba nyingine ya kuhamia pamoja na mdogo wake kabla ya mwisho wa wiki. Lakini kabla hajaenda kuangalia nyumba, anapitia kumchukua Dani shuleni. Huko anamkuta Dani akigombana na wanafunzi wenzake na anagundua kwamba wanamnyanyasa kwa sababu ni yatima na hana baba. Pia wanakataa kumruhusu ajiunge nao kwenye safari ya kambi. Shujaa wetu anakasirika na kuzungumza na Dani akisema, ni watoto gani hawa wajinga wanaokukasirisha? Waache kwangu, nitawalaa kwa meno yangu. Na hapa usikubali wazungumze nawe hivyo, wape funzo linalostahili. Dani anamwambia amezoea kunyanyaswa kwa sababu yuko peke yake, amekataliwa na hana baba kumlinda. Shujaa wetu anajihisi mwenye hatia kwamba hali yake imemwathiri mdogo wake, hivyo anasisitiza kwenda kuwachokoza na kurudisha haki yake. Anawaambia Dani atajiunga na safari ya kambi wapende wasipopenda, na pia atamnunulia hema bora zaidi. Dani anafurahi kuona dada yake anamtetea na anamshukuru, lakini wale wanyanyasi wanazidi ubaya na kusema, sawa, tunajua utamnunulia hema, lakini unaweza kumnunulia baba. Sisi wote tuna baba, tutakuwa pamoja, tutacheza muziki na kuwasha moto. Wewe na dada yako mtakuwa peke yenu, mmekataliwa, hamna mtu wala baba. Shujaa wetu analipuka na kusema, watoto hawa wana wenzi, mna umri gani mpaka mzungumze hivyo? Nimeudithi. Ni nini hiki? Mmelelewa kwa kunyonyasa unyanyaso au nini? Mmejifunza wapi haya yote nyinyi wadudu wadogo? Kama wazazi wenu hawakuwalea, nitawalea mimi. Kisha anakimbiza watoto wale. Dani anajaribu kumzuia akisema, sawa, nimewasamehe, inatosha, nitadhalilika shuleni. Haitoshi kwamba wananinyanyasa kwa kukosa baba, sasa watasema dada yangu ana wenzi. Lakini shujaa wetu hajali, anasema haiwezekani, leo nitawafunza adabu ambazo wazazi wao hawakuwafunza. Baada ya kuwafunza funzo, anaenda kazini kwake kwenye mkahawa pamoja na rafiki yake Leo, kijana pekee anayemjua katika maisha yake na ambaye amekuwa akisimama naye tangu wazazi wake walipofariki. Kama kawaida, anaanza kumwaga moyo wake na kumwambia yanayomtoka yeye na Dani. Watoto shuleni wanamnyanyasa wale wavulana wa Kerea. Niliwakera leo na nikawafunza adabu. Wanasema hana baba, halafu juu ya yote mama mwenye nyumba anataka kodi na atatutoa nje. Anajaribu kumtuliza naye anasema hakuna haja, leo nimewafunza adabu na hawatothubutu tena kumsemesha Dani. Anamwambia ulichokifanya si rahisi, itakuwaje kama mambo yakigeuka, badala ya kuacha wakamnyanyasa zaidi? Anajihisi mwenye Hatia na anakiri alizidisha na akashindana na watoto wadogo. Anauliza, sasa nifanye nini kumridhisha Dani? Kama kawaida anaamua kumsaidia. Anamwambia atamruhusu aende nyumbani mapema leo ili aandae mshangao kwa ajili ya Dani na yeye atachukua zamu yake. Si hivyo tu, anampa baadhi ya pesa zake ili mnunulie Dani faula anayokipenda, zawadi na vitu vya kuchezea, wapatanishe na kumfidia kwa yale anayopitia shuleni. Anafurahi sana na anasema, asante kaka bora zaidi duniani. Anajibu, kaka, ondoka hapa kabla sijatembea. Kwa utanii anasema, sawa, naondoka sasa kwenda kuandaa kila anachokipenda Dani. Kwa heri.
Wakati huo huo, Deni anatembea mitaani akizurura bila cha kufanya. Yuko peke yake, hana marafiki wala ndugu wanaouliza habari zake. Kwa bahati tu anaona duka la pizza ambamo baba na binti yake wamekaa ndani wanakula. Tukio hilo linamvutia, hivyo anasimama nje akiwaangalia. Yule mwanaume anakasirika na kumuita mwenye duka akisema, shughulikia yule msichana aliyesimama nje, hatuwezi hata kula kwa amani. Mwenye duka anakasirika, anatoka nje na kumfokea Deni yule asiye na hatia na mrembo akisema, ondoka hapa binti, nini kimekuleta? Wako wapi wazazi wako? Wamekuachaje hivi? Anamwambia, mimi sina wazazi mjomba, niko peke yangu, walifariki wote. Lakini hajali kwamba yeye ni yatima na anasema, ndiyo, inaonekana usoni mwako, sasa potea hapa. Deni anakasirika, lakini anakaa kimya, hawezi kujitetea. Wakati huo shujaa wetu mwenye haiba na hadhi, kwa ufupi John, anapita na kuona tukio lililo mbele yake na jinsi yule mtu mchafu anavyozungumza na msichana. Damu yake inachemka na hasira yake inafika mwisho. Anamsukuma na kusema, jirekebishe kabla sijakurekebisha. Unathubutuje kuzungumza naye hivyo? Hata wanyama hawafanyi hivi. Yule mwanaume anasema, wewe ni nani bwana? Inakuhusu nini? Anajibu, mimi ni baba yake. Una tatizo? Ningependa unizungumzie vile ulivyomzungumzia sasa hivi mbele yangu, nikupondoe uso. Mwanaume anaogopa, anachukua karatasi kadhaa na kusema, sawa, samahani, sikujua ni wako mkuu. Anasema hivyo ni bora, jirekebishe kabla sijakurekebisha. Kisha anamuuliza Deni, unataka kula nini? Nitakununulia. Chagua chochote unachotaka, hata mgahawa wote, pesa si tatizo, nitakulipia. Deni anafurahi sana, anaamua kumkera mwenye duka akisema, nataka kuchagua pisa kubwa zaidi iliyomo ndani na nile pamoja nawe. Kilicho muhimu ni pisa kubwa zaidi, mimi na wewe. Wakati huo huo, shujaa wetu wa kike anafika nyumbani, anaandaa vyakula vyote anavyovipenda Deni na anakaa akimsubiri ili amshangaze kama alivyokubaliana na leo. Anamtumia ujumbe kwamba ameandaa kila kitu. Ghafla Deni anafika akiwa na furaha na uchangamfu. Shujaa wetu anashangaa na kumuuliza alikuwa wapi na kwa nini amechelewa. Deni anakwepa swali na kusema alikuwa amehisi huzuni kidogo, akaamua kutembea tembea hadi akajisikia vizuri. Shujaa wetu anamkemea kwa upole kuhusu tabia yake ya leo shuleni na anamwambia amemwandalia mshangao na chakula chake anachokipenda ili kumfurahisha. Nimepika kuku na upenda, njoo ule ushibe, uwe na nguvu, washinde wale wanaokunyanyasa na ujitetee. Deni anasema hapana, asante, sina njaa. Anauliza, kweli bado umeudhika kwa sababu ya wale wanyanyaso wamekuomolea hamu ya kula? Deni anamkatisha, hapana kabisa, sio kwa sababu yao. Kwa fakti nimeacha kujali wanachosema, nataka kuzungumza nawe kuhusu jambo lingine, jambo muhimu sana. Anauliza, ni nini? Ni janga gani ulilosababisha? Deni anasema, hapana, safari hii ni jambo zuri. Nitakuuliza swali, ujibu kwa uaminifu. Hukutamani kuwa na baba mzuri, mrefu na nguvu na handsome? Anasema, bila shaka natamani. Hilo hata ni swali. Natamani kuwa na baba wa kunilinda, kunihudumia, kunibembeleza na akawapiga wale wanaoninyanyasa na yeyote anayenikera. Deni anasema, na mimi pia. Shujaa wetu anakasirika kidogo na kusema, nimekosea nini? Ninakulisha, ninakupa pesa, ninakununulia nguo, kimebaki nini? Deni anasema, na hapa hujawahi kunipungukia kamwe, lakini bado nahitaji baba na wewe pia. Anajibu, uko sahihi, lakini tutampata wapi? Deni anasisimka na kusema, hilo halikuhusu, nitakuletea mimi. Shujaa wetu anashangaa na kudhani anatanyia ili tu kupitisha usiku. Anasema, sawa mpenzi, mlete, lete hata baba watano ukitaka, hatutakataa. Wanawachukulia watoto kwa upuuzi, lakini Deni anasisitiza, hapana, nitakuletea mmoja tu, si watano. Unachotakiwa kufanya ni kunisubiri na utoe like na subscribe yako nzuri. Ndivyo tu, unaona ilivyo rahisi. Anasema, sawa kabisa, na kwa hutaki kula, basi nitakula mimi. Siku inayofuata shujaa wetu anaenda kwenye mkahawa. Ghafla anamkuta mwanaume asiyejulikana amesimama mbele yake akiwa amevaa miogani. Samahani, wewe ni Bisi Yangi? Anasema, ndiyo, na hapa sijafanya chochote, mimi ni msunifu, najaribu kuishi. Anajibu, hapana, umenielewa mbaya, safari hii kila kitu ni kizuri, nimekuja kwa jambo jema. Anasema, sasa yule msumbufu mdogo Dani amefanya nini tena? Anasema, tafadhali nipe nafasi nizungumze, nitakwambia kila unachotaka kujua, na ninaposema ni jambo jema.
Namaanisha, nilisikia unatafuta baba. Anasema, ulikunywa nini asubuhi ya leo bwana? Tuko kazini, simama vizuri na zungumza kwa heshima. Mimi ni mwanamke mzima mwenye heshima. Kwa nini nitafute baba? Hizo ni tetesi. Mimi na mdogo wangu. Anasema, kwa fakti nilidhani ni binti yako. Anajibu, kwa vyovyote vile, tayari nilikuwa na baba mmoja na akafariki. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Niko sawa, sihitaji baba mwingine. Ninachohitaji ni $100 tu za kulipa kodi ya nyumba yangu. Tafadhali nakuomba.
Kabla hajapata nafasi ya kusema chochote, anatokea kijana mzuri mwenye haiba wa hadhi ya juu. Kwa ufupi, shujaa wetu. Anaenda moja kwa moja kwa shujaa wetu wa kike, anatoa kadi yake kwa utulivu na kusema, hii hapa, mimi ni Bwana Joe. Anasema, nimefurahi kukutana nawe bwana. Unataka nini hasa? Unataka Joe kwa ajili yako mwenyewe tu? Anasema, hiyo ni kukosa adabu. Mwanaume aliyesimama mbele yako siku moja atakuwa baba yako. Anasema, basi inaonekana nyote mmepoteza akili pamoja au mmekunywa kitu. Simameni vizuri na mzungumze kwa heshima. Baba yangu, wewe ni nani bwana? Tafadhali tulia. Anasema, tulia, tulia, tuzungumze kwa utulivu. Anaenda naye ili aone huu upuuzi unaelekea wapi. Anapomtafuta mtandaoni, anashangaa kugundua kuwa ni tajiri kupindukia. Kimsingi ni mtu maarufu, anamiliki kampuni kubwa sana na ni handsome mno. Kila msichana anamuota. Magari yake matano na nyumba yake ya ufukeni pekee vinatosha kukupotezea akili. Anasema, nilijua tu, hakika umechukua njia mbaya, njia ya dawa za kulevya, na hiyo ni mbaya, jiepushe nayo. Anajibu, hayo mambo yamekatazwa, haiwezekani, situmii kitu kama hicho, aibu kwako. Anasema, basi wewe ni wazimu rasmi. Nini kinamfanya mwanaume mzuri, tajiri, mkamilifu ambaye kila msichana anamuota aje aniambie anataka kuwa baba yangu? Ama wewe ni mjinga au unanichezea, na hapa sina faida yoyote kwako. Usipoteze muda wako na mtu kama mimi, niko mbali sana chini ya kiwango chako na sina hata pesa. Anasema, itoshe kuzungumza, nipe nafasi niongee, nijitetee. Unamjua msichana anayeitwa Dani? Anasema, bila shaka namjua, huyo ni mdogo wangu, nimemlea kwa mikono yangu mwenyewe, ni wa kupendeza sana. Lakini hilo linakuhusu nini? Unamjuaje? Au unapenda watoto? Anasema, nahitaji uache, utaharibu nyumba yako na yangu. Kim, katibu, mpe mkataba ili tumalize huu upuuzi. Anasema, mkataba gani? Natakiwa kusaini nini? Anasema, usome tu tumalize. Kisha tunarudi nyuma hadi siku ile ya mgahawani walipokwenda kula pamoja. Waliamua kufahamiana na shujaa wetu akagundua kuwa Dani ni msichana mtamu na wa kupendeza sana. Naye akagundua kuwa yeye ni tajiri, handsome na mwenye kuvutia. Hivyo akajisikia huru naye na akaamua kumweleza maisha yake kuwa yeye ni yatima, yuko peke yake, amekatazwa, hana mtu isipokuwa dada ambaye hata muda wa kukaa naye hana, na kila siku ananyanyaswa shuleni. Anamhurumia na kujaribu kumchangamsha. Anasema, nini kinakufanya unitendee kwa wema na upole hivi? Usiniambie unanihurumia kwa sababu sina makazi au unataka kitu kutoka kwangu. Mimi ni mdogo hivi, unataka nini kutoka kwangu? Anaongeza, labda unafanya biashara ya wasichana au kitu kama hicho. Anasema, hey, acha kuharibu nyumba yako mwenyewe. Unajuaje mambo haya? Ulipaswa kuwa unaangalia Spacetoon, Nickelodeon au NBC3. Na wewe mtazamaji mpendwa, ulikuwa unaangalia nini ulipokuwa mdogo? Anasema, hilo ndilo tatizo. Wahilifu hawaonekani kama wahilifu, wanachukua tahadhari. Lakini kwa kweli maneno yako yana maana. Hata kama ungekuwa unapanga kitu, wewe ni mzuri na nakusamehe. Sasa tule, nina hanja. Lakini bahati mbaya hawezi kukata chakula chake mwenyewe, hivyo anaanza kumsaidia. Anakiri kuwa hakuwa na hanja kweli. Anashangaa na kumuuliza kwa nini alikuwa anaitazama mgahawa kutoka nje. Anasema, sikuwa natazama chakula, nilikuwa namtazama baba na binti yake na nikawaonea wivu sana, kwa sababu sijawahi kuwa na baba wala familia isipokuwa dada ambaye muda wote anahangaika kututafutia maisha. Shujaa wetu anahisi huruma na huzuni kwa ajili yake. Anapata wazo na kujitolea kuwa baba yake. Anafikiri anatania na kusema, vipi na kwa nini? Anasema, kwa sababu mimi nahitaji binti na wewe unahitaji baba, hivyo tunakumilishana. Anafurahi na haamini ataonekana ni baba kama wengine. Anasema, makubaliano, na atakayevunja ahadi awe kipofu. Tunarudi kwenye hali ya sasa. Shujaa wetu wa kike anaposikia historia, anasoma mkataba na kusema, mdogo wako ana wazimu na anahitaji mtu mwenye wazimu kama yeye. Hakuna mtu mwenye akili timamu angefanya hivi, na aibu kwako kwa kumruhusu mtoto wa miaka 7 akuahidi kuwa utakuwa baba yake. Kama ulimhurumia hivyo, basi usimpe matumaini ya ulongo na kumvunja moyo wake. Anasema, kwa kweli sitanii, nataka kweli kuwa baba yao. Lakini anakasirika na kusema hana interest. Atakaporudi nyumbani atazungumza na mdogo wake na kumshawishi aache huu upuuzi. Anamuonya asikaribie tena. Mazungumzo haya yana maana na hana mpango nao.
Anasema kwa utulivu, haijalishi, Dani tayari alisaini mkataba na mimi kwa maneno yake mwenyewe. Anasema, maneno yako hayana maana, nitazungumza na mdogo wangu na kumfundisha adabu. Anajibu, usifanye hili kubwa kuliko lilivyo. Ni wazi mdogo wako anahitaji baba pembeni yake. Hukumwona jinsi alivyomtazama yule baba na binti yake? Kwa nini umvunje moyo wake hivyo? Anasema, nitavunja kichwa chako sasa hivi usipoondoka mara moja. Kuna tatizo kwenye akili yako. Tofauti ya umri kati yangu na wewe hata miaka 4 haifiki. Halafu unataka nikuite baba? Yanayokubaliana yanatosha. Watu watasema nini? Kwamba ni wazimu kama wewe? Anasema, mimi nijali watu kwa nini? Tote tunafaidika. Mdogo wako anahitaji baba na mimi nahitaji binti. Hakuna anayepoteza. Jaribu tu. Anasema, sawa, nitakuja pamoja na wewe na mdogo wangu na nitaelewa kwa nini unataka binti.
Anaamua kumwambia ukweli. Anasema kwamba bibi yake aliacha nyuma kampuni kubwa sana na akaandika kwenye wasia wake kwamba yeye ndiye atakayerithi, lakini mjomba wake mwenye hila akamwambia, hupati chochote mpaka uoe na upate mtoto. Huo ndio ulikuwa wosia wa mama yangu. Alipozungumza na wakili wake, waligundua suluhisho bora ni kuigiza hadithi kwamba aliwahi kuoa zamani na alikuwa anamficha binti yake, kisha amlete kwenye mkutano ujao ili ashinde urithi, achukue kampuni na ailinde dhidi ya yule mfalme nguruwe. Anamsikiliza kwa baridi na kusema, hadithi ya kugusa sana, lakini mdogo wangu anahusika vipi na haya yote? Tatua matatizo yako mbali na sisi, tayari tuna matatizo na drama za kutosha. Anajaribu tena kumgusa akisema kwamba bibi yake aliipenda sana kampuni hiyo, mjomba yake ni mchoyo na anataka kuiharibu, na yeye anataka kuilinda kwa ajili yake. Hilo linagusa hisia zake. Anasema, sawa, acha nifikirie, nitakujibu kesho. Anasema, upendavyo. Kwa njia, nimekuandalia mshangao, nimekuandalia nyumba ili muishi kwa starehe. Nimesikia mnatolewa mwishoni mwa wiki. Ni kijana mjanja. Na si hivyo tu, anasema kwamba uigizaji wote utadumu mwezi mmoja tu, kisha kila mtu ataenda kivyake. Shujaa wetu wa kike anapofikiria, anahisi kwa uaminifu kwamba hii ni nafasi ambayo haitakuja tena, ofa nzuri sana na atakuwa mjinga kuikosa. Lakini bado anaamua kujadiliana na Leo kwa sababu ndiye rafiki yake pekee ili wapate suluhisho. Anamwambia, nifanye nini sasa? Nimsikilize shujaa wetu na nimruhusu awe baba yako kwa mwezi mmoja kwa sababu ni uigizaji tu, halafu kwa malipo tupate sehemu safi na salama kwa mdogo wangu mpaka tupate nyumba nyingine. Leo anamwambia, ushauri wangu ni ukae mbali naye, haya yote hayana maana. Inawezekanaje mwanaume atokee ghafla na kusema mimi ni baba yake? Tangu nilipomwona yule mtu sijisikii vizuri naye, wewe na mdogo wako mkabaki mbali naye. Lakini anapomwona Dani na jinsi alivyo na furaha hatimaye kupata baba, anapuuza akili yake na kuchagua moyo wake. Anaenda kumchukua Dani waende kwenye nyumba ya shujaa wetu. Wanapofika anashangaa ukubwa na uzuri wake. Dani anafurahi kupita kiasi na kusema, hatimaye nina nyumba kubwa, naweza kucheza na kukimbia kwa uhuru. Shujaa wetu anamkaribisha kwa upendo na kusema, jisikieni huru, tutakaa pamoja na kuweka sheria kwa sababu tunaishi hapa pamoja. Anasema, hapana, subiri, unamaanisha nini tunaishi pamoja? Nilidhani haya yote ni kwa ajili ya Dani tu, kwa nini niishi na wewe? Anakuwa makini na kusema, siwezi kumlea Dani peke yangu, lazima ubaki nami ili umtunzie. Anakubali, lakini anaomba waahirishe sheria kidogo mpaka azoee nyumba na yeye. Siku tatu baadaye anamleta Dani nyumbani na shujaa wetu anamtendea vizuri, anampa matumizi, anamnunulia vinyago na zawadi. Dani anafurahi sana. Kila kunapokuwa na kambi ya shule anamwekea nafasi na anatumia fursa hiyo kumwambia shujaa wetu wa kike, sasa kwa kuwa Dani amehamia hapa, nyumba ni yetu, hebu tuketi tuweke sheria. Anasema, sawa, twende. Anasema, kwanza usiguse nguo zangu, hasa zile ambazo hupaswi kuziona. Kila mtu ahifadhi vitu vyake binafsi. Anajibu, nimekuelewa, sawa, nilikosea kuzifua kwa ajili yako. Pili, anasema, nitaweka sheria yangu kama ulivyoweka yako. Kwa mfano, yale masanduku uliotupa jana ningeweza kuyauza kwa $500. Umeelewa? Anasema, ndiyo, uko sahihi. Sikupaswa kujaribu kukufanya uwe mtu nadhifu mdogo. Anajibu kwa ukali, shughulika na mambo yako, nina uhuru wa kuishi maisha yangu. Anasema, sawa, tuendelee. Sheria ya tatu. Anasema, nivutie. Anajibu, sio wewe unayepaza sauti ndani ya nyumba yangu, ni mimi. Anacheka na kusema, nimekuelewa. Anaenda kumwangalia Dani na kumtumia ujumbe kumuuliza kambi inaendeleaje. Dani anasema kila kitu ni kizuri, baba yake hata alipiga simu na kutuma zawadi na pesa, na marafiki zake wameanza kumpenda, hanyanyaswi tena. Sasa yeye ndiye msichana maarufu na wa kuvutia shuleni, shukrani kwa baba yake. Shujaa wetu wa kike anafurahi na anamshukuru shujaa wetu kwa kumtunza mdogo wake na kumsaidia Dani aishi utoto wake hatimaye. Ghafla mdudu anatokea na anaanza Kutetemeka. Anasema usijali, nitashughulikia. Anasema anaogopa, lakini anamwambia asifanye mzaha kwa sababu yeye pia anaogopa wadudu. Anaingia kati, anamuua mdudu na anamfutia. Anamwambia Leo kwamba shujaa wetu alimuua mdudu aliyemwogopesha. Leo anauliza alikuwa anafanya nini nyumbani kwako? Anasema sikukwambia, lakini ndiyo nimekuwa nikiishi hapo kwa wiki 2. Kabla Leo hajapata nafasi ya kujibu,
Mgeni mmoja anamjia na yeye anamkabili, lakini shujaa wetu anawasili kwa wakati mwafaka kabisa na anakabiliana nao kwa ukali. Anajitambulisha akisema, mimi ni baba wa Dai na ninajua ni watoto wenu waliomdhalilisha. Nina ushahidi, picha na video na nitawapeleka mahakamani. Wanyanyasaji wanaomba msamaha wanapogundua kuwa yeye ni tajiri na mwenye nguvu. Baada ya hapo, shujaa wetu wa kike anaanza kumvutia zaidi. Hatimaye anahisi kuwa ana mtu mwenye nguvu wa kumuunga mkono na kumlinda, mtu ambaye hakuna anayeweza kumchezea kirahisi. Wakiwa nyumbani, anamshukuru kwa kile alichofanya katika mkahawani, ni kile alichoahidi kumlinda yeye na Dani bila kujali chochote. Anamuomba atoke naye nje, kisha anamwonyesha chumba cha kuhifadhia vitu ambacho ameandaa kila kitu kwa ajili ya safari yao ya kupiga kambi ili wafurahie pamoja. Daima anamfikiria Dani, akimfurahisha na kumtendea hata zaidi ya baba wa kweli. Anamwambia shujaa wetu wa kike kwamba Dani ni kama binti yake wa kweli na hicho ndicho kiwango cha chini kabisa anachoweza kufanya kwa msichana mzuri kama yeye. Pia anatumia fursa hiyo kuzungumza naye na kuomba msamaha kwa kile kilichotokea mara ya mwisho kuhusu mjomba wake. Anagundua kuwa ameanza kumpenda. Kwa ujasiri anamuuliza kama ana tatizo mtu yoyote kuwaona wakiwa pamoja, na yeye anasema hajali na anatamani kila mtu ajue kuwa wanaishi pamoja kama familia. Anasisitiza kwamba yeye si mtumishi bali ni mtu muhimu katika maisha yake. Anafurahi na kutaka kumjua zaidi. Anamuuliza rangi anayoipenda, anasema waridi, naye anamuuliza yake, anasema blue. Mahusiano yao unaimarika zaidi na anasema anampenda Dani na yuko tayari kufanya chochote kumfurahisha. Kwa uoga kidogo, hatimaye anakiri kwamba anampenda. Yeye anajifanya kuchanganyikiwa na kuuliza, unamaanisha unanipenda kama dada yangu? Anasema hapana, ninapenda tabia yako, jinsi ulivyomlea dada yako peke yako bila mtu kuingilia, ukimpa maisha mazuri. Ninavutiwa na ujasiri wako na nguvu zako. Mimi pia ni yatima, mama yangu alifariki nikiwa mdogo na bibi yangu ndiye aliyenilea. Nataka kulinda kampuni kwa sababu ni kumbukumbu yake ya mwisho. Maneno hayo yanamgusa, anaona kuwa ni mkweli na anaanza kumpenda zaidi. Wanacheka, wanataniana na kuzungumza kwa muda mrefu. Ghafla, mgeni anatokea na kuanza kuwapiga picha wakiwa pamoja. Siku inayofuata, Dani anarudi kutoka safarini na shujaa wetu wa kike anakimbia kumlaki. Akiwa na furaha, Dani anasema shujaa wetu alimchukua shuleni, akamletea zawadi na marafiki zake wote walifurahi. Yule mgeni anatokea tena na kuwapiga picha wote watatu na Dani anamuita shujaa wetu baba. Mara moja anampigia Keng akimjulisha hali ilivyo. Inabainika kuwa mpiga picha ni katibu wa Kang. Wakati huo, shujaa wetu anakunywa kahawa kwa utulivu. Anapoona shujaa wetu wa kike anashuka ngazi akiwa na gauni la waridi kama binti mfalme. Anawaza, hii ni nini? Anajaribu kunishawishi, amevaa rangi ninayoipenda, nilimwambia jana. Anamkatariza kutoka katika ndoto zake za mchana akimwambia anaenda kwenye harusi ya rafiki yake na asichelewe kwa sababu amemwandalia mshangao watakaporudi. Baada ya hapo, anakwenda kukutana na msaidizi wake Kim akimuuliza atafanya nini katika mkutano unaofuata, kama atawasilisha mpango na kuendelea na mchezo wao. Shujaa wetu anasitasita kwa sababu ameshampenda Dani na dada yake na hataki kuwaweka hatarini. Akijua Kang hatawaacha, anamwambia Kim hajui afanye nini sasa kwa sababu ameambatana nao sana. Kim anajibu kuwa maisha yake yamebadilika kabisa baada ya kukutana na wasichana wawili hawa. Wamembadilisha kutoka mtu baridi kuwa mwenye kujali, kutoka nyeusi na uweupe hadi vivuli vyote vya waridi. Shujaa wetu anaguswa sana na maneno ya Kim kwa sababu ni ya kweli. Siku hiyo anaamua kukiri upendo wake hadhari na kumuomba wawe wenzi rasmi mbele ya kila mtu. Hajali kuhusu kampuni, Kang wala mtu mwingine yoyote. Baada ya harusi kuisha, Leo anajitolea kumpeleka nyumbani. Njiani anasema anahia, kwa hivyo Leo anasisitiza kumpeleka chakula cha chini kwa gharama yake. Ghafla simu yake inalia, anagundua picha yake na shujaa wetu zimesambaa online zikizua uvuvi kuwa alimlaghai ili awe naye. Kampuni inachanganyikiwa, kila kitu kinakuwa vurugu. Mara moja anajaribu kumtuliza akimhakikishia kuwa yuko pembeni yake na hata mruhusu mtu yoyote kusema neno la kumuumiza. Anakusanya vitu vyake na kusema, kuanzia leo utaishi nami, sahau kazi hiyo, wewe na Dani utaishi nami na sitamruhusu mtu yoyote kuwadhuru. Anampigia mama yake simu alipe deni la shule akimwambia shujaa wetu wa kike kwamba atalipa kila anachodaiwa na yeye na Dani wataishi naye. Kabla
Hajaondoka, anawasili kwa wakati na kumzuia, akisema amempigia simu mara nyingi lakini hakujibu. Anajua anahitaji kuzungumza naye jambo muhimu. Leo anaingilia kati akimwambia amwache kwa sababu tayari amemfanyia mengi. Shujaa wetu anakasirika. Unadhani unaweza kuzungumza nami hivyo? Wewe ni mlezi wake au sasa ni jukumu lako? Mwache ajisemee. Wewe ni wakili wake? Akiwa amechoka, anafichua hisia zake zote mara moja. Unajua mimi ni nani? Nimempenda kwa miaka 7. Aliponiambia neno tamu, nililala nalo na kuota kwa siku 2. Nilimwambia kama kungekuwa na wawili wake, wangekuwa miezi 2. Kama watatu wangekuwa piramidi. Unaelewa? Mimi ndiye nitakayemlinda. Anatambua Leo anaweza kujaribu kumchukua, hivyo anakiri upendo wake mara moja. Anasema anawapenda yeye na Dani na hawezi kuishi bila wao. Yuko tayari kutangaza kwa dunia kuwa anampenda na hakuwahi kumtumia vibaya. Anaahidi kwamba akitamani mwezi atamletea, lakini asimwache. Anamwambia afikiri na mjibu, lakini yeye atasubiri milele. Anamuuliza kwa nini alikasirika sana. Anafichua kuwa amempenda kwa siri kwa miaka 8 akisubiri atambue. Anasema hata alipokwenda kuishi na mwanamume mwingine hakuweza kumchukia. Anampenda zaidi kuliko hapo awali. Atalipa madeni yake yote, atamtunza Dani, atakuwa baba, kaka na rafiki, kila kitu atakachotaka. Anaahidi kumlinda na kumweka moyoni mwake. Yeye anamwambia ni mtu maalum kama kaka aliyekuwa akimtaka na hawezi kumpenda zaidi ya hapo. Lakini kwa kweli tayari anamvutia, ingawa wamejuana miezi 2 tu. Amemfundisha maana ya upendo. Kwa mara ya kwanza anahisi salama na kushikamana na mtu na anataka kuishi maisha yake yote naye. Anaheshimu uamuzi wake na kusema atampenda milele. Mwishowe anakiri kuwa anampenda pia, na yeye anasema alimpenda tangu mara ya kwanza alipomwona. Anapendekeza wawe wenzi rasmi na watangaze kwa kila mtu, lakini yeye anasisitiza kwanza arudi kampuni, achukue haki zake, ndipo wawe pamoja. Mwezi mmoja unapita. Katika kipindi hicho wanaingia sana katika maisha ya kila mmoja. Kampuni anarejesha urithi wa bibi yake, anamfehevesha Kang mbele ya wote na analinda kampuni dhidi ya kunyonyoa. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa, anamchukua Dani shuleni na kuwaona wasichana wawili wakimdhalilisha. Anaingilia haraka akisema, mimi ni baba yake, kuna nini? Anamhakikishia Dani kuwa kuanzia sasa wasichana hao watamchukulia kama rafiki na dada, na baba yake mpendwa atamtunza akimletea vitubani na zawadi. Kisha anaenda kwa shujaa wetu wa kike anayekimbia kumlaki akimuuliza alikuwa wapi. Anampa kadi inayofichua kuwa ameandaa ndoa yao na anaahidi harusi kubwa. Anamhakikishia kuwa atakuwa pembeni mwake daima, hata mwacha yeye wala Dani. Yeye anasema hahitaji yote hayo, tayari amekubali. Wanaenda kwa msajili wa ndoa, na hapo ndipo hadithi yetu inaishia. Tutaonana katika tamthilia inayofuata. Kwa heri.